Lakini kwa light natambua Mose.
Unatambua Mose? Hutaki kupigililia Mose?
Mose hawezi pigililiwa. Ai, hii nayo. Wewe wa kamera.
Ni mbaya mazee. Ehe. Ni huwa maliza.
Hadi tuko na manajoka.
Manajoka.
Manze Ndio joka.
Joka hii ni area gani?
Ni Murang'a manze.
Hii ni Murang'a.
Manze.
Kabisa kabisa.
Garaji ya Eriko manze.
Na muthuri.
Kile kama unatina Wakembeshe.
Tareke nyone. Wewe mũru biũ.
Ni mbaya.
Ni wagakerũra.
Ndakerũra. Mothe na ici ndio nginya kamũratina. Imorigo nimetoa nyumbani.
Wewe jua ni God, wewe jua ni God. Kwani ni nini? Good vibes only. Hello, hello, this is NAS Media KE of course mazee, leo tuko area inaitwa Murang'a mazee. Leo tumetembea kwa mzee mzima anaitwa Joka mwenyewe na Badman Eriko mazee, tuko kwa garage yao ndio tumeingia ingia, tuko hapa na kikosi mazee, na itakuwa mbaya sana. In the building leo tutakuwa tuna feature the biggest blogger hii area anaitwa Sagana Online Media mazee, tuko naye hii area na tuko na kinara wa hii area anaitwa Fadhila wa Murang'a. So tutakuwa tunaangalia a few stuff, a few things hapa vile culture ya Murang'a ina grow in terms of nani anawapigia customization, wasi wa Murang'a wamejijenga kivipi. Tutakuwa tunaangalia all those things kwa hii video na tutakuwa tunajuana na wao pia, nani ndio master Kigonyi, nani anagongea watu huku, pia nani ndio kusema in terms of garage na pia garage za huku ziko aje. Then again we also going to understand the culture in Murang'a, mambo imekuwa aje economically, watu wanajibuild aje na mambo itakuwa namna gani. So this is NAS Media KE mazee, unaweza tufollow pale on Facebook, pia pale on TikTok na pia pale kwa YouTube mazee, mnafinya hiyo subscription button na mambo itakuwa vizuri sana mazee. So karibuni to the show, pacha tuongee na hawa vijana tusikie mambo iko aje. Na tutaendelea kuwaletea hizi segments kila mahali. Leo tuko Murang'a mazee, this is Murang'a town. Na tunaenda kusikiza mazee vile mambo iko mazee jo. So karibuni sana to the show. Niaje bro?
Niko fiti.
Uko poa?
Mi niko fiti.
Kabisa jo, mambo iko aje?
Mambo huku iko fiti.
Iko fiti?
Jah bless ndio mingi.
Kabisa jo. Jina ndio nani?
Ndio. Mi naitwa Tomaso.
Tomaso. Ehe. Jina ya biashara ni gani? Niyo Thomas.
Mi ukiweza kwa biashara unaweza ni search Tom Kiggs.
Ehe. Kabisa jo, leo tuko area gani?
Leo mko Murang'a, Sawa Lodge.
Ehe. Ehe.
Huku tunakuanga na mboko zile mbaya.
Ehe.
Ndizo hizo.
Ndio hizo sasa.
Ndio hizo sasa.
Wewe unapiga shughuli gani hii area?
Mi nakuanga fundi wa nduthi.
Ehe.
Napenda shughuli yangu sana.
Kabisa jo.
Ndio hiyo.
So hii garage inaitwaje?
Exodus.
Kabisa kabisa jo.
Lakini ukisikia hiyo jina utaipata vizuri. Unaulizia tu duka yenye iko kwa Sawa Lodge.
Kwa sawa.
Utaipata.
Ehe.
Ndio hiyo.
Kabisa jo. Hii shughuli yako ulianza kupigia lini?
Hii shughuli yangu nilianza kupiga 2020.
2020. So 5 years in the game.
Ndio hiyo.
Mambo imekuwa aje so far?
Mambo imekuwa fiti.
Ehe.
Hii ni shughuli haiwezi kufail.
Ehe.
Kitu poa huwa naipenda.
Kabisa jo. Vijana wanasema aje hii area kukuhusu?
Ndio hiyo. Huku vijana huwa tu wananisaka tu na sondekea. Inakuwa tu ni fiti.
Ehe. Kabisa. Kacha ya Murang'a iko aje? Kacha like nduthiculture Murang'a iko aje?
Kacha, nduthiculture. Nduthiculture huku inakuanga tu lit.
Ehe.
Wasee huwa wanapenda tu kuhit na nduthiculture.
Kabisa jo. Customization imefikia wapi Murang'a? Wase wanazindua vitu hatari hatari, mataa nini, vinyambi nini.
Mataa, vinyambi, kila kitu iko shete.
Huku Murang'a mambo iko aje? Iko shete mpaka chini.
Kutoka juu mpaka chini. We Murang'a.
Wewe unaundianga area gani? Wewe unaundianga nini sana sana?
Mi huwa naunda engine na lighting kidogo.
Ehe. Lighting do, lakini wewe ni master kadere wa engine.
Engine.
Engine. Kabisa. So unaweza change 125 to 175 hivyo nini nini, swap ma timing chain nini.
Kwa onchwan, hiyo yote.
Kila kitu unafanya.
Najitambua kwa hiyo yote.
Kabisa jo. Nani unataka kugongea leo?
Ndio hiyo. Leo mi ningetaka kugongea Brayo, Kara, Mose, nao mabaika sote wenye huwa wanatambua tu bike.
Ehe. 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 Ehe.
Nimewagotea tu sana.
Kabisa kabisa.
Ndio hiyo jo.
Wewe unataka kukua kama nani kwa industry ya nduthiculture?
Kwa hii
Nani unaonanga anakuinspire sana?
mi huwa tu napenda tu kuwa kaa mimi.
Kuwa kaa wewe.
Mi dream zangu tu ziko tu personal.
Kabisa. Kabla tukate hii video, watu wakufuata wapi?
Wakitaka kunifuata wanaweza nifuata tu Tom Kiggs mitandao yote.
Ehe. Unajiita aje?
Atanipata Tom Kiggs.
Ehe.
Ndio hiyo.
Wapi na wapi? TikTok, wapi na wapi kwingine?
Kuote kuote.
Kuote kuote. Kabisa kabisa jo.
Iko chonjo.
Wazi jo, unataka kuambiaje mafans wa Nas Media?
Saa mi naweza ambia waendelee tu kufollow tu Nas Media.
Ehe.
Wako na mambo chonjo.
Kabisa kabisa jo.
Ndio hiyo jo.
Wazi wazi manze. Halo halo.
Halo, halo.
Ukoaje bro?
Niko fiti kabisa.
Uko vizuri? Kwani unaogopa kamera bro?
Mi siogopi kamera bana.
Ehe.
Naangalia customer wenye wako na madeni.
Ehe. Wenye wako na madeni ndio unawaambia walete warudishe madeni.
Naona wakiingia. Si ndio?
Kabisa jo. Wao wanakuita nani bro?
Wananiita Wambugu.
Wambogo.
Si ndio?
Ehe, unaundia garage gani bro?
Mi naundia Exodus.
Exodus Garage. Hapo pale penye tuko.
Exodus Garage. Hapa penye tuko.
Kabisa jo.
Ama unaweza sema Murang'a opposite Sawa Lodge.
Oh, opposite Sawalo. Ah, very nice. Nikuulize aje, hii shughuli yote ulianza lini?
Hii shughuli yote nilianza 2017.
2017. Ehe. Na mambo imekuwaje? So 2017 tunao, hiyo ni miaka 8 bana kwa biashara.
In the game 2017.
Eh, bana hiyo ni miaka mingi bro.
Si ndio hiyo sasa?
Unaweza sema biashara imegrow aje kutoka 2017 vile kacha imekuja ikakuwa mambo na vinyambi na nini? Mambo iko aje saa hii?
Biashara naweza sema imegrow poa juu tukianzia mambo ya nduthiculture haiko imetokea.
Ehe. Ehe. Ehe.
Je, second mimi nilianzia kama mechanic, so far niko na shop yangu, so naweza sema kuna progress.
Ehe. Kuna progress.
Kuna progress na bado tunasonga.
Ah, very nice. Ehe. Huku wanakujua jina gani?
Huku wananijua Wambugu.
Wambugu.
Na wengine wananiita Kabuda.
Ehe. Kabisa kabisa.
Ndio hiyo.
Huku ni bike gani zimebombea sana?
Bike gani? Hapa ni boxer. Boxer ndio wanazifanya zinakuwa nganya.
Inakuwa nganya sana sana.
Na kidogo kidogo hivi Ranger.
Ranger. Ah, very nice. Nimeona pia huko Dandora Ranger zimebombea sana. So pia hii area Ranger zinakambuka.
Ranger kiasi, lakini boxer ndizo ziko sana kwa nduthiculture.
Boxer ndio kwa nduthiculture. Eh, so wewe unawaguzianga nini? Kinyambi, mataa ama nini?
Okay, mimi naweza sema ni jack of all trades and master of all.
Master of all. Eh, ukiguza light, ukiguza
Nafanya welding, nafanya lighting, nafanya engine.
kila kitu. Moto wa jaba lazima akuwe area.
Kila kitu. Miaka 8 kwa game.
Eh. Ah, kabisa kabisa. So far so good. So challenges gani mnapitia kwa biashara hii area ya Murang'a? In terms of
Challenges zenye tunapitia kwa hii business, kuna wasee fulani wanapenda kuingia kwa nduthiculture, lakini kiasi wanaogopa kufika bei. Kufika bei, hiyo ni challenge ya kwanza. Hiyo challenge nyingine, vitu zingine hapa Murang'a hazijaingia, so inabidingi tuende huko Tao, Nairobi, Dandora kuenda kuzitafuta.
Kuzitafuta.
Na tena tunazikosa, na ukipata saa ingine unagongwa bei.
Eh. Ah, unagongwa bei.
That is a challenge.
Hiyo ni challenge nyingine.
Hiyo ni challenge.
Ah, kabisa. So unasema source Nairobi na pia kabla yani msipate hizo ma commodities inakuwa pia ni ka challenge.
Inakuwa ni challenge.
Ah, kabisa kabisa. Na vijana wenyewe wameembrace aje hii story ya nduthiculture huku?
Vijana wenyewe naweza sema wame embrace the story ya nduthiculture poa, juu kukiwa na shughuli huwa wanajitokezea poa, so wame embrace vizuri.
Ehe. Ehe. Nikuulize aje, kama msee mwenye amekaa 8 years in the game ya kukuwa mechanic, unaweza advice aje msee mwenye ana aspire, anaonanga nduthiculture ana admire, maybe anataka kuwa mechanic kama kitu kama hiyo? Unaweza muadvise nini?
Naweza muadvise aje aingie nduthiculture, lakini aingie na a positive mentality.
Yes.
Juu kuna watu wengine hivyo okay, nduthiculture ikianzia kitambo, kuna wase walikuwa naichukulia ni wase wenye wajielewi, wakora hivi, lakini so far vile tumeendelea, nduthiculture inakuwa ni ya wase real, wase wenye wanajielewa.
Yeah.
So ukiingia huko bora ukuwe focused, unataka kuenda side gani, ile side unaendelea hiyo, ukuwe focused na ukuwe yani utilie bidii kwa hiyo sekta, itakupea.
Yes. Kabisa. So kama anataka kuwa mechanic pia kama wewe ni msee mwenye anaweza ingia na bado atapata kiche.
Atapata kichele, bora akuwe na focus, si akuwe ati ako pande hii ako pande hii ingine, hapana, akuwe maintained kwa ile direction amechukua, asikuwe mse wa kurukaruka.
Akuwe na kabisa. Sasa kwa history yote ya nduthiculture, wewe kama mechanic nani unaweza sema maybe huwa ana kuinspire story ya kumodify ma bikes ni nini vitu kama hizo? Nani anakuinspire kwa history yote ya nduthiculture?
Okay, mi nduthiculture Naweza sema okay, mi si msee wa media sana sana, lakini naonanga akina Brayo huko, nimeona akina Mose huku kwetu tuko na Eriko. Unaona Eriko huyu? Huyu ni msee wangu sana huyu. Na Eriko ndiye huyu, na kuna Joka na kuna yule Mwasi.
Eriko ndio huyo hapo.
Unaona, hebu wachukue Joka, Joka, Joka wako wapi?
Joka, Joka.
Joka, Joka ndio hii bike, chukua hii Joka hii. Hii.
Ile.
Ndio hii Joka. Si unaona Joka? Tuko wako wengi bana. Hata labda na kuna msee, jina imepotea hiyo. Pau anaitwa Pau by the way.
Pau. Ah, Pau pia ni wa huku.
Pau ni msee wetu sana.
Ah, si wa Thika.
Pau ni wa area.
Pau ni wa huku. Ah, sikuwa nimejua. So far so good. And maybe one last thing.
Yes.
Umesema wewe si mse wa social media sana. But msee mwenye maybe anaweza kuwa anataka kuwa maybe kuja kufanyiwa shughuli hii area. Anaweza kupata wapi ama maybe unaweza mpea namba ya simu?
Atanipata Murang'a town opposite Sawa Lodge ama next to Metumi.
Sawa lo. Kabisa kabisa. Siku hizi watu wengi sana wanatumia simu nini nini, social media. Maybe hiyo namba ya simu siwapatie pia wanaweza ongea naye.
Namba ya simu ni 0769 786 511.
Yeah.
Hiyo peke yake, hakuna ingine.
Ni hiyo tu peke yake.
Hiyo peke yake, apigie Wambugu na atasaidika.
Na atasaidika. Na unaendanga mpaka away game kila mahali nini?
Kila mahali nisipopatikana, tuko na wasee wangu, tuko na akina Eriko, tuko na Tom, atashughulikiwa mahali yako.
Mahali penye mtu wako. Kabisa kabisa.
Tutamshughulikia.
Unataka kuambia je mafans wa Nas Media, watu wanatufollow?
Ningependa kuambia mafans wa Nas Media waendelee kujituma. Nduthiculture ni kitu poa na kila mtu atie bidii mahali yako.
Kabisa kabisa. Asante mazee.
Hata mimi nimeshukuru.
Kabisa kabisa.
Asante.
Halo halo, mi niko freshi.
Ni aje bro? Uko vizuri? Huu ni nani tuko naye hapa?
Niko poa. Huu ni Joka, Joka mwenyewe manzee.
Joka mwenyewe. Joka anataja huku sana Murang'a bana. Unawapigia shughuli gani hii area?
Mimi napiga shughuli ya kufanya construction, lakini nini nduthiculture manzee inakuwa imeniingia tu nda.
Imekuingia.
Manzee hakuna trip tunakosaga.
Hakuna sana sana.
Kwanza mimi sana sana. Manzee.
Kesho nasikia mko na event ya Baba Mwasi.
Manzee lazima tupande kange kuwakilisha.
Kutoka hapa Murang'a, wale watu wenye wajui area, kutoka hapa ni mpaka wapi?
Sasa hapa ni CBD manzee. Tuseme ni CBD juu ni area yenyewe unapataga kila mtu apitianga. Kuna garage motomoto hapa. Kuna Astro penye tunaenda kufuel bike tu hapa. So ukiwa Astro kushuka kwa hii garage hata umalizi kilomita manzee.
Ni mbio mbio.
Manzee ni mbio.
Kabisa. Wewe umesema uko in the construction industry. Nini imekuvutia ukiwa kwa construction industry kuwa na bike?
Haya, mimi nikiwa kwa construction inafika mahali manzee unaona mamuri wako wote wameimprove na bike. Sasa mimi nikaonaga pia mimi nipate ka bike nikasuke kaka mrembo kangu manzee, ndio pia mimi nikuwae nikitokea marodi manzee.
Aha.
Alafu pia ka unisaidia kuingia ingia hivyo haso manzee
Penya penya kuenda shughuli, kuenda kwa hiyo construction sites hapa na pale, si ndio?
manzee.
So na hiyo mbona wewe ukaamua? Unajua wasee wengi kama engineer unaweza pata mtu maybe ameamua tu anunue bike na atulie, hataki mambo ya za nduthiculture. Nini ilikuleta kwa nduthi? Yaani kutaka kuambatana hiyo story ya
Manzee pia influence manzee.
influence mazee.
Ni ile tu manzee, unaona murio wako anakuambia hiyo shughuli mnaendaga iko poa. Pia mimi nikaonaga nitaachwa nyuma aje. Pia mimi nikajituma manzee.
Ukaamua pia uingie area.
Manzee.
Ah, so tangu uingie nduthiculture na pia ukuwe na bike, unaweza sema maisha yako imechange kivipi?
Haya, kitu ya kwanza nikiwa siko job, kuna job ya bike manzee. Manzee hii unishikilia manzee.
Hiyo unaweza wachukua chukua.
Manzee, kaa nikiingia hapo uni manzee, hii bike manzee inabebaga na so.
Na so hakuna hadi ngachwani si manani ni so.
Manzee. Hakuna choani manzee, unasikiaga tunaendea Joka manzee. Alafu masimu zinakuja kukuja, ure baika wetu Joka.
Joka mwenyewe. Joka mwenyewe wanakutambua huko.
Manzee. Manzee.
Kabisa. Mzee mwenye ajui Joka maybe hajaipatana na yeye, anaweza mfuata wapi ndio amjue zaidi?
Sasa mimi haya social media manzee nakuaga nimejificha kidogo. As in, ile tu kujirock, alafu after mambo yangu ikikaa poa ndo nitatokea manzee.
Utatokea wapi?
Manzee.
So for now watu wanaweza kufuata wapi ama wanaweza communicate na wewe aje?
Sa mi communicate na mimi labda unipate tu tao huku Murang'a. Murang'a.
Ama maybe pia namba unakuanga na simu pia, nimesikia na simu pia unawafollow namba.
Niko na simu manzee.
Wadunge hiyo namba pia bi.
Sa namba ya
Na pia hebu before hata wadunge namba, hebu ambie kwa construction nini unafanyanga?
Mimi kwa construction fanyaga gypsum na interior fittings.
Ah, bro bwana, gypsum vile siku hizi inakula jo bana, sio ndio ungeanza nayo bro.
Manze. Manze. Saa hiyo ni yenyewe nimechukulia hapa nyuma nyuma, nilikuwa nimefanya construction ya mawe na plumbing kidogo. So after kuingia ingia hivyo na mamorio nikaonaga hii kitu inakuria, ikanifanya ni buy hadi kabai manze.
Ah, very nice.
Manze.
Hebu ambia mtu nimekupea dakika moja upige advert moja sasa. Hebu ambia mtu unafanyanga nini kwa construction.
Saa mi kwa construction anaweza anza nyumba kutoka chini, foundation, haya najenga mawe, napiga plaster na kuwekea maji na kufanyia roofing, alafu ukitaka decoration huko ndani ndani gypsum bado niko manze.
Bado huko man. Na unawafanyia kazi safi.
Manze.
Naona kuna kampuni umejiattach nayo ama unafanya kiwewe?
Kazi safi. Hapana, sasa mimi ni ile kuna mtu amenishika, sasa kimimi saa kujitafutia kazi.
Ah, very nice.
Manze.
Na pia ikipatikana ya hapa na pale pia unaingia yenyewe juu experience uko nayo.
Manze.
Uko na miaka ngapi kwa hiyo industry ya construction?
Ya construction sasa niko na 26 years. Niko na 6 years kutoka nitoke shule huko.
6 years kutoka shule. Ah, so wewe ni mzee pia experience pia imepanda panda.
Manze imepanda
Umekuwa kwa site kadhaa mingi mingi sana.
mingi sana sana.
Kabisa kabisa. Hebu wape hiyo namba watu vijana wenye wanajenga pia wakupigie simu.
Aya kijana ule mtu aweza taka kunifollow, ukitaka nyumba kudekoretiwa kanyumba vizuri, ka design kapoa, unanifuata na hii namba 799 35 95 88.
Kabisa kabisa. Very nice. Ambia mafans wa NAS Media kitu bana.
Manze sijui nitawaambia aje manze, umefanya poa kututembelea. Hii ndo garage tunakuja kupiga shughuli. Ukiwa na bike manze iko kwa hali mbaya, unakuja hapa unapigiwa shughuli mzuri. Pia nyinyi tunawashukuru juu ya kutembelea tao manze. Manze tumebambika manze kabisa.
Kabisa kabisa. Unafuatanga NAS Media bro? Unafuatanga NAS Media?
Sijaifuata lakini saa kutoka leo si nitafuata manze.
Kabisa. Na wengine pia wafuate.
Wengine wafuate.
Kabisa juu kwanza leo umejiona kwa wow, NAS Media wenyewe.
Manze, manze.
Kabisa kabisa mazee.
Haya.
All the best mazee Joka. Mazee hii video yako mazee ya construction mazee umenifurahisha.
Hey, thanks.
Siku yenye nitasikia mtu anataka mjengo, lazima nitarefer Joka.
Manze. Manze. Mchapie manze.
Kabisa kabisa.
Fiti fiti.
Wazi wazi bro.
Haya.
Thanks mazee.
Inshallah.
Bro.
Oza oza ozolo.
Ni aje bro?
Niko best man.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ah, leo tuko area gani bro?
Ah, huku ni Murang'a mana.
Ehe.
Eh.
Mambo iko aje?
Bado iko vula eh.
Ehe.
Mambo ni fresh huku.
Ni mambo ni fresh kabisa.
Mambo ni fresh kabisa.
Wanakujua kama nani bro?
Eliko wa mtaa, Eliko wa tao.
Eriko mwenyewe. Eriko Wadao.
Eh, ndio huyo.
Mambo iko aje hii area?
Eh, hii area.
Ehe.
Yaani kumetulia tu hivi, huku hakuna maneno.
Ehe.
Tumekuwa tumetulia hivyo.
Ehe.
Yaani ukikuja Murang'a, yaani ukipata wazee wa nduthiculture hadi unafurahia.
Ehe. Eh. Unafurahia kabisa.
Ah, noma.
Kacha iko aje huku Murang'a?
Huku culture, by the way, culture yetu si mbaya.
Ehe. Eh.
Si tunapenda wasee.
Si mbaya. Ehe.
Hadi culture zingine wakikujanga huku kutugotea hivyo, yaani wanapata, yaani wamepatana na mbogi yao.
Eh. Eh. Na wanasikia vizuri kabisa jo.
Eh. Wanasikia noma bana. Eh.
Wewe ni kadere, wewe ni mechanic ama wewe unapiganga shughuli gani?
Mi ni kadere.
Wewe ni kadere wa motorbike kabisa.
Kadere wa mboka bana. Eh.
Ulichukua bike lini?
Hii bike tuseme iko 2020 hapo eh.
2020 hapo. So umekuwa kwa road miaka 5.
Eh. Miaka 5.
Biashara iko aje?
Hii biashara tuseme ni biashara ya nganya ndio fiti.
Ehe. Nganya ndio fiti.
Nganya ndio fiti.
Ukiwa na hizi nduthi zingine ni noma.
Ah, hii ni mbaya bana.
Eh, biashara ni ngumu.
Ujue kama hii mimi sibebaki chini ya chwani.
Eh. Ehe.
Hii ni so tu so, yani unaona mboka inaenda juu kutoka so kuendelea.
So, ehe, hapo. Eh. Ehe.
Yani kichere inaingia vizuri ukiwa na mboko.
Chere. Ehe.
Mboko by the way inaleta.
Ehe.
Eh.
Kabisa jo, naona hii bike yako umepigiwa rangi. Hii rangi umepigiwa wapi?
Hii
Eh.
rangi ukipata Eliko anakuelezea.
Ehe. Ehe.
Hii rangi tunapigianga na jamaa mwingine wetu.
Ehe.
Huku tu Murang'a.
Ehe, anaitwa nani?
Eh. Huyu jamaa anaitwa P.
Eh.
Anafanyanga pale jua kali.
Ehe.
Ah, lakini haya hakuweza kukaa.
Ehe.
Lakini next lazima atakaa.
Ehe.
Eh, hii rangi unaona vile kametoka.
Eh.
Ah, huyu ni mulio wetu.
Ni muri wenu imepigiwa huku.
Eh, mbaya, mbaya. Hii ni ya huku.
Made in Murang'a.
Hii ni ya Murang'a. Hii haijatoka.
Murang'a yenyewe. Si ati kwenda sijui Nairobi sijui wapi.
Hii hata leo sijui Thika sijui wapi.
Eh.
Hii ni Murang'a.
Ni Murang'a hapa ndani.
Bado Murang'a tunapiga rangi.
Ah, kabisa kabisa jo.
Eh, noma.
Na so far vile umesema like mboko zenye zimeoga pia ziko zinabeba vizuri na pia zinarudisha vizuri. Challenges gani zenye mnapitia kama wasi wenye wamasuka mabike?
Challenge tunapitia, yani kama unambemba, yani kuna watu wanaogopa mboko.
Eh. Eh. Ehe.
Yaani wanaona hii sasa hii nduthi hii ni kama private, yani vile iko.
Eh. Eh.
Unajua sasa watu wamezoea nduthi kama hizi zingine, yani zimekaa hivyo fokodhali yani.
Eh.
Ndio imezeeka zeka zeka.
Imezeeka zeeka. Eh.
Yaani wanaona kama hiyo ndio inaweza fanya hapo, haijaoshwa.
Haijaoshwa. Eh. Eh.
Sasa wakikuja hivi wapate kaboko yako uko clean, yani kameundwa, yani mpaka huyu mtu anaogopa.
Eh. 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 Anaogopa.
Hizo machallenges zinakam.
Eh.
Lakini Mbogi bado God anatubless, tunapata wazee wetu.
Eh. Eh.
Mzee naye akikuja, hata kama umemwambia so mpaka anakujenga roho.
Eh. Eh.
Yani anafurahia hiyo nini yako, service yako.
Eh. Eh. Eh.
Yani anafurahia nakwambia, yani uko na mboko mzuri, endelea tu hivyo.
Eh. Na mambo inakuwa vizuri kabisa kabisa jo.
Mambo inakuwa bora.
Apart from bike ni kazi gani ingine unafanyanga?
Mimi natengeneza full stima.
Ehe.
Ukiwa na kazi yako construction hivi, mimi nakufanyia stima vizuri sana.
Eh.
Hiyo wiring yote nini, installation yote nafanya.
Wiring na manini hizo mavitu zote. Ehe. Kabisa kabisa jo. Eh, unataka kuambia aje mafans wetu bro?
Ya, mimi nataka kuambia mafans
Eh.
yani waache kuchukulia nduthiculture kama watu wambaya.
Eh. Yeah.
Yani nduthiculture ni watu poa.
Eh.
Yani sisi ndio tunasaidianga mambogi.
Eh.
Yani hatuwezi kupata mahali tunataka kusaidia tukose.
Eh.
Si unaona vile tunaangukanga kama sade tuko kwa kina Mwasi.
Eh. Eh. Eh.
Tunaweza sasa huko tuende tuchafue.
Eh.
Yani mbogi itajaa huko.
Eh.
Kama yani ukikuja tu huko unafurahia.
Unafurahia?
Tukitoka hapo Murang'a tumeendanisha hivi.
Eh. Mambo inakuwa vizuri.
Yani unaona hiyo mbogi mambo inakuwa vizuri.
So unaweza sema kacha huku Murang'a, mnakonga na group ya nduthi ya huku Murang'a.
Tunakuwa na group la Nduthi, Murang'a Nduthi Culture, hiyo ndio group yetu.
Inaitangwa aje? Ehe. Ehe.
Hiyo yani ukitaka kutufuatilia, wewe ingia tu Murang'a Nduthi Culture tu.
Eh. Eh, eh.
Yani upate yani utamu uko huko, utamu unafurahia.
Eh. Mambo inakuwa vizuri. Unafurahia kabisa jo. Na maybe ule msee mwenye anaweza taka kufollow juu ya hiyo kazi yenye unafanyanga anaweza kutoa wapi?
Mi mtu anaweza nitoa TikTok, Facebook, Eliko Watau, hadi wanifollow huko, wanilike mimi nakuanga kutoka saa 3 mpaka saa 5 na kuanga live TikTok.
Ehe. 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 Ehe.
Wanaweza enda huko wana nini, tubonge bonge huko.
Wakuangalie. Eh.
Mambo 1 2 1 2.
Eh. Na mambo iko vizuri.
Mambo iko bura.
Hiyo namba ya simu si pia uwapatie bro.
Namba ya simu ni 07 69 77 06 74.
Ehe. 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 Kabisa kabisa jo.
Wanipate pale Mathai Supermarket. Mimi nabebeanga pale CBD hapo.
Eh.
Town ndani hapo.
Eh.
Mimi nakuanga hapo mtaa.
Kabisa kabisa. Eh.
Hiyo ukinipigia hiyo namba ukinipigia kama kuna stima kwako imeharibika within Murang'a, within Thika, mboko inaguruma tu.
Eh. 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 Ehe. Inaguruma tu na inafika.
Hakuna free transport.
Free transport.
Nakuja na kujengea stima yako vizuri.
Eh.
Malipo ni ile ya mbogi.
Eh.
Hakuna kunyonga.
Hakuna kunyonga.
Hii tumeangalia mabogi wetu, wazazi wetu.
Eh. Eh.
Yaani mambo inakuwa bora.
Kabisa kabisa jo.
Wazi wazi.
Asante mazee, nimefurahia pia kucheki mazee. Thanks mazee.
Pia sisi tumefurahia.
Alafu maybe tukimalizia, we ni one term ama two term? One term, two term?
Hii mambo ya 1 to 2 term, sisi kama mambo watu wa Mbogi anganya hivi.
Eh.
Wacha tuseme kwanza hiyo 2 term 1 term, wacha tuache hiyo mambo ya nini.
Ni mapema bado.
Kwanza bado ni mapema.
Bado ni mapema.
Hiyo pale kwa pale tutaingia.
Eh.
To focus na mboka.
Tu focus na mboka.
Eh.
Wazi bro.
Wazi.
Wazi wazi mazee.
Wazi na media mi bana mi nawatambua, mi nawafuatilianga.
Asante mazee, asante mazee. Ehe. Ehe.
Ya nyinyi ni mbogi yetu.
Eh.
Sisi watu wa culture, sisi tunafuatilia, tunawatambua.
Eh. Eh.
Yaani nyinyi ndio nyinyi bana.
Kabisa kabisa jo. Na hiyo tili ya moya Baba Mwasi mazee mtupatie, tunaweza kosa kufika kesho but lazima tutasababisha.
Tunawapenda. Hiyo lazima tusupport. Hadi tunapeana hiyo tilu hiyo kila mtu yani ataona.
Lazima. Eh.
Akina chamani wetu akina Kimse watapea hiyo tilu.
Eh. Eh.
Ndio watu warushe kitu bana.
Yeah.
Yaani kama ni kusupport, tuna support tunamaliza.
Eh. Eh.
Yaani tunaacha Baba Mwasi anasikia fiti.
Eh. Eh.
Unaona sisi tukifuatilia mtu, sisi tunachanga, yani huyo mtu amesaidika.
Eh. Amesaidika.
Sisi watu wanaona kama sisi vijana sisi ni wambaya.
Eh.
Lakini tukusaidia sisi tunasaidianga.
Eh.
Sisi ndio safi, si kama kitambo bana.
Mnasaidia. Eh.
Tulibadilishanga.
Mambo inakuwa vizuri.
Hii ni generation G, hii ni Gen Z.
Eh. Gen Z.
Hakuna mambo nini.
Eh.
Sisi tunajitambua.
Na mambo inakuwa vizuri.
Mambo inakuwa bula.
Kabisa bro.
Noma.
Thanks mazee.
Wazi.
Nimefurahia mazee kukucheki jo. Acha tuoneshe murenga yako hapo mbaya mbaya.
Pia sisi tumefurahia. Moringa yako, Eliko, Masete yenyewe.
Ndio hiyo. Eh, na imepigiwa huku Murang'a mazee. Hii shughuli yote ni ya huku Murang'a.
Hii ni ya huku Murang'a.
Kabisa.
Halo, halo, ni aje?
Uko aje bro?
Niko best bro.
Mazee, si uji introduce hapo juu sana, ni msee mwingine mnoma sana mazee.
Kwa majina ni Abdi.
Ehe.
Wale wananijua around, but kwa wale wananijua kwa mtandao ni Sagana Online Media.
Ehe. Ehe.
Nimekuwa nikipush push na hao majamaa wa Nduthi Culture.
Ehe.
Yeah, nilianzanga nao pale kwa Mama Gift mpaka saa hii sasa ndo tunaendeleza manzi.
Ehe. Mnaendeleza kabisa.
Si ndio?
Mambo imekuwa aje Abdi?
Kupambana manze.
Ehe.
Most of us ni wasee wa bike, tunafanya mamboka kivyetu.
Ehe. Ehe.
Hakuja kuwa fiti vile, but tunajituma manze.
Eh. Mnajituma kabisa. Ah, kabisa kabisa jo. Mazee pia umefanya poa sana mazee kuleta all the way to Murang'a mazee. Tuna appreciate sana mazee.
Yeah.
Na maybe one thing maybe wewe unaweza sema maybe kama msee mwenye ana blog na mtu mwenye ameinteract na wasee wa nduthiculture sana. What is this one thing yenye umeona kuna change in between the nduthiculture industry?
Sahii mavijana wameamua.
Ehe.
Sahii mavijana wanajitokeza na wametambua culture.
Ehe. Ehe.
Kusema ukweli, pia mimi kuna wakati sikuwa naitambua, lakini saa kuna venye akina Mad Max wale pale garage, kuna venye walinivutianga.
Eh. Eh. Eh.
Na mimi pia nikaonanga kwa hiyo fursa nitumie channel yangu.
Eh. Eh.
Nikachange jina ya channel ikakuwa media, ilikuwa inajiitanga Sagana Muslim.
Yeah.
Saa juu ya hiyo story nikaichange jina, nikaamua pia tufuatane na hawa majamaa.
Eh. Yeah.
Kienda hivyo bado tunapiga content pamoja.
Kabisa kabisa jo. Kwa wale wasio wajui bana, hebu wape hizo social handles zote mazee wakufuate pale.
Pale Facebook ni Sagana Online Media, pale TikTok Sagana Online Media, pale YouTube Sagana Online Media, kila mahali.
Ehe. Ehe. Yeah. Yeah. Kila mahali.
Yeah, kila mahali.
So far so good, game imekuwaje saa hii so far?
Sahii game iko tu best, naona majamaa wanakubali na wana watch bado.
Ehe. Eh.
Nashukuru manze.
Na pia hii si kama vile unajua kitambo ilikuwa ati kama kitu lazima iongelewe labda ikuwe magari, sijui mashamba, lakini sasa there is a conversation about bikes.
Ni kweli.
Na the biking community, nduthiculture yenyewe pia in the building na mambo inakuwa vizuri, si ndio?
Kabisa kabisa.
Eh, hiyo story wewe unaona ikikupeleka aje?
Mi naweza sema tu manze, culture mahali inaelekea, inaelekea, yani culture ina grow vizuri venye inafaa.
Eh. Eh. Na mambo iko vizuri.
Sahii mavijana wameikubali.
Kabisa kabisa.
Na sahii by the way wasee wanapenda kamera sahii.
Eh.
Si kama tele.
Eh. Mambo inakuwa vizuri.
Kabisa kabisa.
Kabisa mazee.
Bana.
Tumefurahia mazee pia for hosting mazee. Thank you so much mazee Abdi.
Wazi.
Hapo mazee, ehe. Ndio hiyo mnyama yake mazee. Msisemange Abdi si rider. Abdi ni rider bana, ni wetu bana. Eh, ni timu moja na sisi bana. Eh, Abdi ni rider. Mpaka ako na Android hapa juu ya customer mazee akitaka customer asiboeke sana akitembea anaenda akicheki cheki mavida hapo madoba. Mambo inakuwa vizuri mazee. Thank you so much Abdi. Halo.
Halo, halo.
Tuko na nani hapa?
Tuko na Kimse mwenyewe.
Kimse mwenyewe.
Eh.
Mambo iko aje bro?
Mambo iko vurai.
Ehe.
Kwenye wanitambui, acha tu nijiintroduce.
Eh. Ehe.
Na naitwa Kimse.
Ehe.
Kimse 021 Finest.
Ehe.
Lakini majina yangu haswa ni Alex Wanjao.
Alex Wanjao.
Yeah.
Ehe.
Saa Kimse ni jina ya mtandao, jina ya mtaa 021 Finest.
Ehe.
Ukienda pale TikTok, FB kuna time sometime naweza ipata ikiwa Alex Elias.
Eh. Ehe.
Yeah.
Kabisa kabisa jo. Mbona Kimsi?
Saa.
Mbona jina Kimsi?
Yeah.
Ehe.
Jina Kimsi nilitoa tu kwa jina yangu J Bike.
Eh. Ehe. Ehe.
J Bike na juu ya kutrend.
Ehe.
Juu ya kutrend.
Eh.
Wengine tumetoka hapa within, nimeshikana na bogi yangu.
Ehe.
Saa Kimse wakanipea hiyo jina. Pia mimi nikajipea hiyo jina juu Kimse ndiye CEO na ndiye chairman wa Murang'a nduthiculture.
Eh. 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 Murang'a nduthiculture.
Yeah.
Ah, mimi hata nilikuwa nasema ni Fadhila mwenyewe. Kumbe ni wewe ndio unakuanga Master Stero. Aha.
Ndo huyo.
Alafu akina Murang'a Fadhila wanakusaidia saidia pale.
Fadhila wananisaidia tu, wanakuja na groups pia.
Eh.
Yao ni Matelo.
Eh.
Pia inaenda hivyo ikigrow.
Ah, kabisa kabisa jo. So Kimsi amekuwa kwa hii industry ya bike kwa miaka ngapi?
Ndo hiyo. Nimekuwa kwa hii industry ya miaka bike kwa 4 years.
4 years.
Yeah.
We kazi shughuli yako ni kubeba peke yake ama kuna biashara nyingine unapiganga ama hii yako ni private?
Hii yangu si private.
Eh.
Kuna time sometime naweza enda private ya kubeba, yani shughuli za hapa na pale.
Ehe. Eh.
Yani ma long distance, kupeleka parcel na pia kubeba.
Ehe. Ehe.
Pia mimi ni middleman.
Eh.
Hatusemagi broker, hatusemanga ni middleman.
Eh. Ni middleman mwenyewe. Eh. Ni businessman mwenyewe.
Businessman.
Eh.
Yani ukitaka kasenke hivyo unanivutia tu, unapata kakosoko, maybe unauza, pia mimi nakuuzia.
Ehe. Eh. Ehe. Kabisa jo. Mbona tuko hapa hii area?
Yeah.
Hapa tuko wapi by the way? Hebu introduce hii area vizuri.
Hii area inajulikana kama area Eliko, tuko opposite Murang'a Sawa Ranch.
Eh. Ehe. Ehe.
Na iko the middle town ya Murang'a town.
Ehe. Eh.
Murang'a town tuko near Astro Petrol Station ama near on your highway to Dalton Hotel yenye ni famous.
Ehe. Kabisa. Ehe. Ehe.
Ndio hiyo sasa.
Mbona tuko hapa kwa Eriko?
Tuko hapa kwa Eliko juu ya shughuli za bikes.
Bikes.
Bikes in the terms of writing, mechanic, graphics, rangi na shughuli zingine za bike.
Ehe. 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 Eh. Kabisa, we kama kinara wa Murang'a finest, maybe Murang'a nduthiculture.
Yeah.
Unaweza sema culture iko aje huku Murang'a?
Culture huku iko tu safi.
Ehe. Ehe.
Sijaona any difficulties.
Ehe.
Lakini kwa hakukosangi some challenges in terms mkienda mkirudi, in terms mkileta hiyo organization pamoja.
Ehe. Ehe.
Juu unasemanga tukitoka hapa tukue unity.
Ehe. Ehe.
Yaani tukienda mahali ka for example si kesho tunaenda kwa Baba Mwas.
Eh.
Tunaenda kwa Baba Mwas kesho.
Eh.
Tunasemanga twende safe na turudi safe.
Ehe.
Unaona eh?
Eh.
Sasa mimi nikiongoza, mimi huanga naomba wenye tuko na wao.
Eh.
Rider for rider.
Rider for rider.
Julia mwenzako hali, usiende tu kumuoverlap umbebe.
Ehe. Eh.
Ka juzi tulikuwa Meru, kuna msee tu alinibeba kutoka nyuma.
Eh. Eh.
Unaona eh? Sasa tunasemanga safety first.
Safety first.
Eh.
Eh.
No helmet, no ride.
No ride.
Eh.
Watu lazima wavae helmet.
Watu lazima wavae helmet, reflective gears always.
Eh. Yes. Always.
Yeah.
Ndio mambo ikuwe vizuri.
Ndo mambo ikuwe vurai.
Kabisa jo, naona mboko iko vizuri. Hii mboko unaweza tuambia ni mboko gani?
Imboko yangu montere yake wanasemanga ni boxer, lakini pia ukiangalia motere yake ni boxer.
Ehe. Ehe. Ni boxer, ehe.
Lakini engine ni Sonring.
Eh. It's only.
Yeah, engine ni Sonring 150.
Ehe. Ehe. Kununua ikiwa Sonlink ama uliswap engine?
Nilinunua tu ikiwa Sonring.
Songlink?
Ila tu imefanyiwa modification, inakaa boxer, inafanyiwa graffiti, inafanyiwa shughuli shughuli, inawekwa kinyambi, mataa, ma wheel plates.
Ehe. Ehe.
Ndio hiyo inakuwa safi.
Hizo maaluko ndio hizo nazicheki jo.
Hizo maruko zinakuwa safi.
Ehe. Kabisa jo. Hii ni ya huku, like hizi shughuli zote umepigiwa Murang'a ama imepigiwa place ingine?
Hii shughuli tu nimepigwa huku, lazima tu promote sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ehe. Sisi wenyewe kwa wenyewe. Hii area yani nduthiculture huku imejiestablish na wewe pia iko na vitu zake. Ehe.
Tunasemanga sisi kwa sisi, youth for youth.
Sisi kwa sisi. Youth for youth.
Yeah.
Kabisa. So huku nani umesema mechanic wako ni nani?
Ndio hiyo. Mekaniki wangu kuna time nilikuwa kwa Eliko.
Eh. Ehe.
Saa lakini mambo ya lighting ni kando.
Eh.
Ukicheki hiyo rangi inapigwa na msee anaitwa Makonde.
Eh. Eh, Makonde.
Makonde family ni wa huku.
Ni wa huku. Eh, na mbona yuko hii area bana?
Hayuko hii area, ako shughuli tu ya kupiga anapiga kama dinga rangi.
Eh. Ehe.
Pia ukienda na bike anakupigia safi.
Eh. Anakupigia vizuri. So wase pia anakuanga pia na channel zake TikTok ni nini, watu wanaweza mfollow.
Anakuanga anajitanga Makonde family.
Ehe.
Yeah.
So watu wanaweza mfollow pale.
Unaweza mfollow pale TikTok, unaweza mfollow pale hivyo Facebook.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Kabisa, yeye ndo anapiga rangi best hii area.
Yeah, anapiga kazi best.
Ah, nacheki pia kuna story ya stickers na cheki pia zimeweka yako. Kuna nani anawapigia sticker hii area?
Sticker tunaendanga mahali kunaitwa graphics.
Graphics.
Yeah, anaitwa graphics.
Wapi huko?
Iko shughuli ya Mokoyo pale.
Ehe.
Ukienda pale hivyo graphics ama upate Brayo anakupigia hii shughuli.
Ehe. Eh.
Yeah, unaweza pata pia Eriko pia anakuchapia hiyo graphics.
Eh. Mambo inakuwa vizuri.
Mambo inakuwa vurai.
Kabisa. Unataka kuambia timu ya kikosi yako aje? Kama wewe kinara.
Mimi naweza bia kikosi yangu big up sana kwa mahali tumefika eh.
Ehe. Ehe.
Tumetoka mbali na tunaenda far.
Eh.
Hii shughuli tulianza kama mchezo, hatukuwa wengi.
Ehe.
Tulianza tu bikes zikiwa 5.
Ehe.
So tunatoka mbali na tunaenda mbali.
Na mnaenda mbali.
Tunaenda mbali. Unaona eh?
Eh.
Alafu pia sisi kama Murang'a nduthiculture tuko na certificate.
Ehe.
Unaona eh? Si ati ni kitu illegal.
Ehe.
Tuko na certificate na tuna save.
Eh. Na mna save for future.
Tuna save for future reference.
Ehe.
Unaona eh? Tuna save juu hii shughuli kuna time tuseme hii inaenda tu hivi, kuna ingine itakuja.
Eh. Eh.
Itupata hatuna do, lakini sisi wenyewe tunajibidi sisi kwa wenyewe.
Eh. Eh. Yeah.
Tunapata do za kuinvest.
Ehe. Ya kuinvest.
Unaona eh?
Eh.
Kitu kaa hiyo.
Na mambo inakuwa vizuri.
Yeah.
Kabisa jo, na mafans wa Nas Media unataka kuambia aje bro?
Mimi mafans wa Nas Media naweza wa big up sana.
Eh. Ehe.
Tumetoana mbali.
Ehe.
Tumetoa, ukituangalia pale tulikuwa na yako ma gift kwingine kwingine pale hivyo sikuweza kufika Sagana, lakini pia akina Passion Sorry to him.
Ehe. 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 Eh.
I hope kwa wewe alipoteza mzazi wake. Pole sana kwake. Kuna Mad Max, kuna Efa, kuna Nightness na pia kuna Abdi. Asante sana kwa wao.
Kabisa kabisa jo. Watu wa kufollow wapi kama Kimsi?
Watu wanifollow pale TikTok, Kimse 021 Finest.
021 Finest.
Juu kuna Kimse wengi unaongeza 021 Finest.
021 Finest.
Yaani 021 ni Murang'a.
Ni Murang'a.
Yeah, na siko soro hii group yangu ya Murang'a nduthiculture. Tunakuanga na Foden. Na mwingine anaitwa pia tuko na Chiaredi. Juu ya Maredis. Anaitangwa Jane.
Ako wapi Chiaredi bana?
Chiaredi yako Boka. Maybe in the meantime akiweza ingizia ni sawa. Yeah, ndo anapiga shughuli za mademu. Juu mimi siwezi enda kuongelesha mademu wote. Tunatuma huyo Chiaredi.
Kabisa juu unafaa umpigie simu afike area bana.
Lazima akuje.
Lazima akuje. Kabisa kabisa.
Kabisa.
Asante mazee, tume appreciate sana mazee. Shukran mazee.
Big up sana. Big up sana and na ku apologize tu kuja next time and next time.
Next time.
Na of course hope kesho tutapatana huko kwa Baba Moas.
Kabisa jo.
Kabisa jo.
Kabisa kabisa. Nasikia kuna till. Mko na hiyo till? Mnaweza
Till yako Baba Moas iko send money.
Iko send money. Na namba ni gani?
Namba yako Baba Moas.
Wasomee, usikuwe na haraka, usikuwe na Wasomee.
Usikuwe na haraka. Ni 07 96 55 87 96.
96.
Acha tu nirudie. 0796 55 87 96. Itatoa Newton. Wewe ukisupport hiyo Baba Moas iko tu sawa na tutasema asanti. Itakuwa Moas, Baba Moas Charity Drive Edition 2. Na pia mimi ukinihitaji kwa namba yangu ni 07 04 100 307. Asante sana, big up.
Kabisa Top shota siku zote.
Na tunasema top shota. Top shota.
Kabisa kabisa.
Mungu mbele siku zote.
Asante asante.
Asante.
Alo alo.
Uko aje?
Niko fiti.
Uko vizuri? Mambo iko aje bro?
Mambo iko poa.
Tuko area gani?
Tuko Murang'a. 021.
021 yenyewe. Straight out 021. Ni mbaya mazee. Nduthi kacha iko aje hii area mzee?
Iko fiti.
Wewe wanakujua kama nani?
Mimi ni Kemash 001.
Kabisa. Wewe ni stereo kigonyi ama wewe ni mechanic?
Mimi ni mechanic.
Wewe ni fundi.
Ni engineer.
Vijana wanatambua kijana mbaya sana.
Ni 021.
Huu ndio
Si wa miguu, si wa miguu.
Si wa miguu.
Ni wa kila kitu.
Wa kila kitu. Unaundianga nini na nini?
Ai, mi naweza unda engine. Lakini kwa light natambua Mose.
Unatambua Mose? Hutaki kupigililia Mose?
Mose hawezi pigililiwa.
Kabisa jo. Unakaribisha vijana huku nduthiculture iko aje bro?
Iko bie.
Iko bie. Watu wanafika bei?
Watu wanafika bei.
Watu wanafika bei. Watu wa kufollow wapi?
TikTok.
TikTok.
Na Kemash.
nani TikTok? Kemash.
001.
Watu wa kufollow kule. Unatambua NAS Media. Unatufollow ingi. Kabisa. Unataka kuambia mafans wetu aje?
Mimi nataka tu kusalimia
Nani na nani nani na sawa, wasalimie wote.
Nataka kusalimia Kara. Salimie Mana Veni.
Mana Veni. Ni
Maina Suzuki.
Brayo Baika.
Mose.
Mose. Joweida.
Joweida.
Na Radi tulikuwa kwake last weekend, si ndio? Ni mbaya hiyo design.
Ni mbaya.
Nani anawapigianga rangi hii area?
Ni Freddy.
Freddy ako wapi?
Ako area.
Hayuko area. Kabisa kabisa jo. Asante jo mazee. Watu umesema wakufollow huko. Namba ya simu ni gani?
Ni 01 15 290 667.
01 Kabisa kabisa jo. Hiyo ndio namba yako. Wakikupigia anytime unapatikana. Kabisa jo. Asante bro.
Halo halo.
Ni aje bro?
Uko fiti?
Uko vizuri? We ni rider, we ni maker, we ni nini?
Mimi ni rider.
Rider. Hebu jiintroduce vizuri. Jina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Katix. Mimi ni hapa Murang'a 021.
Hii mnyama umeshikani yako?
Ni yangu.
Kabisa jo.
Kabisa.
Hiyo modification yenye naona rangi ni nini juu ndawekea hapo? Imepigiwa wapi?
Kufika tukianza na writing. Kazi ni ya Mose.
Mose Dispata mwenyewe.
Then tukaenda kwa rangi.
Tunaingia kwa huyu jamaa anaitwa Freddy.
Ehe.
Then huko kwingine ni hapa tu Murang'a.
Fredi ni wa huku Murang'a. Ai bana, mbona mkuleta Fredi hapa bana, tungemweka in the limelight mazee. Na nasikia yeye ndio kusema hii area na rangi. Ehe, ehe.
Then tukaenda huko kwingine ma wiring nini nini, kazi ni ya Eriko.
Ehe. Eriko mwenyewe, Eriko ako wapi? Eriko bado uko area?
Kwa area bado.
Asijifiche bana, akae akionekana kwa video. Ehe.
Aha.
Kabisa jo. Nini ingine imefanyiwa hapa Murang'a?
Hapa Murang'a.
Ehe.
Maybe tuseme tu 1 to 1, tuseme ka wiring hivyo.
Ehe.
Modification, kuweka mataa.
Ehe. Kila kitu ni hapa. Acha tu rangi peke yake. Rangi umesema ni hapa.
Expect to writing.
Acha tu lighting peke yake ni ya Mose. Hizo vitu zingine zote ni za Murang'a.
Za hapa Murang'a.
So made in Murang'a.
Hii ni made in Murang'a.
Na mafuta ni za Murang'a.
Kila kitu ni ya Murang'a.
Mbaya hiyo design. Watu wa kufollow wapi?
Unaweza ingia hapo TikTok, wanitafute Catix 016.
Eh. Ehe.
Then twende hapo FB, unaweza tafuta ni Catix.
Ehe.
Then bado wakitaka kunitafuta naweza tafuta kwa biz yangu iko hapa hivi Murang'a Town, Catix Classic Furniture.
Ehe. Ehe. We ni msu wa furniture.
Watanipata tu. Mimi ni msa furniture.
Eh, bana, hao vijana wote wote hao ni macustomer bana. Hata wenye wako online waambie unaundianga nini na nini. Na wakufuate wapi waone unaundanga aje.
Naudianga wanaweza ingia hapo TikTok watafute Catix Classic Furniture.
Ehe.
Aha, ama watembee tu kwa shop bado.
Eh, si ni unajua watu wa huko nje wanadhani watu wa nduthiculture ni watu wa jiele. Waambie wewe ni msee unaunda vitu.
Hapana. Mimi ni mse natengeneza kitu inatoka.
Eh, wewe ni fundi. Hata si fundi. Waambie ni nini? Mnaitangwa aje professionally?
Sisi ni ma carpenter, professional.
Carpenter. Ah, designer wa nyumba, designer wa viti.
Tuseme kila kitu
Eh, designer, anza na jina designer. Eh, mwas designer.
Hapo sana.
Si ndio? Ni mbaya hiyo design, si ndio?
Ni mbaya.
Kabisa kabisa jo. So mtu akitaka kiti ni hapa hii area, si ndio?
Tukute kama hapa area.
Ama kupigia simu mtumie mapicha nini nini alafu organize.
Hata naweza mpe tuseme
Si ndio? Kabisa kabisa jo. Mad respect mazee, unataka kuambia mafans wetu waje wa Nas Media.
Naweza waambia ba big up jo.
Ehe. Ehe.
Hawa wako fiti, lakini wako fiti.
Eh, kila kitu iko vizuri. Na wenye wa watchingi wa watch.
Kila kitu iko fiti.
Kwanza waone designer wa viti yako area.
Waanze kuwa follow kwanza. Kwanza ndo wajue kuna nduthiculture.
Kuna nduthiculture.
Waingie kwa hiyo nini zao zote.
Na by the way, nini ilikufanya uingie kwa nduthiculture ya Murang'a?
Miche kitumani niingie kwa nduthiculture Murang'a.
Eh.
Unajua sana ni ile hiyo kitu ni mbamba.
Eh.
Napenda kuride sana.
Ehe.
Sasa ndio kituma niingie at least nikuwe wamoja wao.
Ehe. Eh. Ukuwe mmoja wao.
Nikuwe mmoja wao.
Na pia vijana wanafanya biashara watu wa nduthiculture, sio?
Si ati sivyo wanasemanga nduthiculture ni watu wabaya. Sisi ni watu wazuri bana.
Eh. Na mnapiga kazi.
Tuko na mabiashara huku tunapiga kazi mbaya sana.
Eh. Kabisa kabisa. Jo, mtu hajai tembea Murang'a unaweza mwambia tembea aone nini na nini.
Mtu ajai kama Murang'a, naweza mwambia kwanza ingie.
Eh. Ehe.
Kwanza afike kwa shop yangu hapo, ndo akute tuna vitu kali kali.
Ehe. Ehe. Kabisa kabisa.
Then Murang'a uko fiti.
Na beautiful sceneries kama gani na gani?
Murang'a.
Nasikia kuna Murang'a Gorges ama inaitangwa aje?
Sasa tunasema kuna Murang'a Gorges, anaweza ingia aende hii barabara ya Kiraini aone vile inakaa.
Ehe. Ehe.
At least atembee Murang'a aone place fiti.
Maragua Falls, ehe. So Murang'a is beautiful.
Murang'a is beautiful.
Kabisa kabisa jo. Asante mazee. Tumeshukuru sana bana.
Fiti.
Ah, MCA 2027.
MCA, MCA, 20
Ai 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 ai. Ai. Eh, vijana wameshaamua kuingia kwa uongozi.
na itakuwa ni mbaya.
Na itakuwa ni mbaya. Ni kumaliza chinja huwa maliza. Eh? Mambo iko aje lakini?
Mambo iko fiti, iko freshi.
Mazee, tunataka kurudisha shukrani mazee, mlikuja pale Embu Charity mazee, tukasema pia mimi mwenyewe lazima nifikishe mguu hapa Murang'a kabisa jo. So umekuwaje bro?
Mimi nimekuwa fiti.
Ehe.
Yeah.
Mambo iko aje lakini?
Mambo iko fiti, hata wewe unaona venye kumekaa huku hivi, uko bie.
Ehe. Ehe. Mbona unakuita Fadhila?
Fadhila, Fadhila, jina imetoka far.
Eh. Imetoka pa. Nitonga mwenyewe.
Ndonga mwenyewe kutoka nikiwa shule, I think kitu form 1.
Ehe. Ehe.
Jina ilitokanga hapo hivyo Fadhila.
Fadhila mwenyewe.
Fadhila mwenyewe.
Ehe. Ulikuwa unaonyesha vijana kivumbi pale ndani ya shule bro.
Ilikuwa ni mbaya ukisikia Fadhila, ilikuwa ni mbaya, ni mbaya.
Eh, Fadhila. Eh, ni mbaya. Kabisa jo. Mbona hiyo jina ukaitransfer mpaka kwa bike? Wasee wote wanakujua wanajua kama Fadhila.
Mimi nilikujanga tu hivyo after kutoka shule, mimi nikapata bike.
Ehe. Mhm. Ehe.
After hapo hivyo jina nilikuwa nimeanza na Fadhila Bazu wa Murang'a.
Eh.
After hapo hivyo kuendelea tu na shughuli after kuingia kwa bike.
Ehe.
Nikajiita Fadhila wa Murang'a.
Eh.
Saa jina ikachange hapo hivyo ikashika, juu ya bike bado.
Na jina ikashika. Juu ya bike bado. Aha, hii bike yako ni ya kuwachukua, ni ya madelivery ama ni private?
Inapiga shughuli yoyote kuwachukua, bora kuna kitu inaingia, itapiga.
Shughuli yoyote. We bora kuna ganji iko involved. Inaingia, itapiga. Apart from biking nini ingine unafanyanga?
Apart from I think tu ni mashughuli one tu hapo hivyo Elia.
Nasikia huku kuna mpaka mabro, amesema nisimuite broker, middleman.
Bora
Nani amesema ni middleman ni ule businessman mwenyewe.
Businessman. Tunachapanga na huyu.
Mnachapanga na huyu, so pia wewe ni middleman.
ina hiyo ba hiyo ukitaka baki yoyote, kila kitu
Mtu akitaka nini na nini akutafute. Utamtafutia.
kila kitu ukitaka.
Utamtafutia. Kabisa kabisa juu. So kacha ya Murang'a jueni kina one of the kinaras wenye wako pale kwa limelight. Unaweza sema kacha ya Murang'a iko aje?
For sahi kacha Murang'a sahi ndo inashika.
Ndio inashika.
Ndo vijana sahi wanajua huku Murang'a. Unajua kacha kitambo ilikuwa tunajua ni jeshi ya tao.
Ni jeshi ya tao.
Sasa imeingia huku nini huku Murang'a.
Imeingia huku pia Murang'a.
Jeshi sasa imeanza kujitolea, imeanza kutokea.
Ehe. Kabisa jo, naona nduthi yako imewekwa lighting, iko na aluko boards. Iko na pia honi. Na imekatiwa hizo manini.
Mapalalila.
Nani amepiga hiyo shughuli yote?
Shughuli mimi niko na ish. Fuck.
Uko na nini?
Niko na kaijinia wangu mimi muita Kenothia, mimi muita Kenothia.
Ehe.
Ndio mimi unifanyie hii shughuli, mimi naenda kuja na kuja na vitu, ananiwekea kila kitu.
Na mambo inakuwa vizuri.
Na kila kitu inakuwa poa.
Vijana wa Murang'a kaa kesho nasikia mnaenda kwa Baba Mwasi. Unaweza waambia ni aje kuhusu hiyo unity yao?
Saa mimi naweza sema shukrani kwanza kwa Kimse, ndo kwanza na kuhivi Murang'a.
Ehe.
Unajua mimi si yuko Murang'a town. Kuna Kimse ndo ameorganize hiyo jeshi yote karibu kuhivi Murang'a town.
Ehe.
Saa na mimi nakuja na jeshi yangu bado ingine kutoka hiyo ile ingine. Tunashikana. So kesho sasa tunatokea si wote tunashikana, tunakuwa kitu kimoja.
Na mambo inakuwa vizuri.
Tunakuwa kitu kimoja.
Kabisa kabisa jo. Kacha inakuanga associated na stories za crime na nini. Hapa Murang'a kuna vitu kaa hizo.
Hey, climb hapo hivyo si hatuko kwa hiyo climb. Bado labda upate hiyo jeshi ingine imejitenga huko kando ndo ame nini na climb, lakini sisi kwa climb hapana.
Na pia hapa kuwachukua hapa area ya Murang'a, watu wanafika bei ama wafiki bei?
Huku jeshi watu wanafika bei huku.
Watu wanafika bei.
Hata ukiona senge zenye ziko hapa hivi, ni watu wanafika bei.
Ehe. Watu wanafika bei na mambo inakuwa vizuri.
Watu mambo inakuwa fiti.
Very very nice mazee. Mazee tunafurahia mazee pia kufika hii area. Sema kitu moja kwa mafans wa Nas Media bro.
Kitu naweza sema ni watu wafike hapo hivyo Nas Media huko YouTube, wa follow kila mahali Nas Media, hadi TikTok kila mahali wa follow.
Ehe. Kabisa kabisa jo. Watu wakitaka kupiga biashara, Badman Kimsi lazima tutamweka pale, middleman mwenyewe.
Middleman.
Watu wakitaka biashara zote na huyu ya Fadhila mwenyewe wanaangalia.
Hadi namba naweza wapea bado.
Hebu wape hiyo namba.
Fika hapo hivyo, namba ya WhatsApp ni 0731 71 0740.
Ehe. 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 Na pia online wanaweza kupata wapi?
Ati kila mahali ni Fadhila wa Murang'a kwanza.
Fadhila wa Murang'a.
Kwanza mfike hapo hivyo FB mni support mtu wangu. Mli follow.
Follow.
Wani follow man.
Kabisa kabisa mazee. Asante sana bro.
Sasa.
Shukran mazee. Halo halo, tuko na nani hapa?
Halo halo, kwa majina ni Jose, pale kwa mneti wananijua kama Mr.
Ehe. Ehe.
Walking Dildo.
Ehe.
TikTok, FB, Instagram, yote yote.
Ehe. Ehe. Mambo iko aje hapa?
Hapa mambo iko vula tuko 021.
Ehe. 021.
Kwetu kuzuri.
Kwetu kuzuri na mambo iko vizuri.
Mambo iko fiti.
Naona uko na mbogi hapo nyuma wote pia.
Tuko na mbugi yangu hapa.
Ehe.
Hii ni jeshi yangu ya huku mtaa.
Ehe.
Hapa ndo tunasapotiana youth to youth.
Beautiful youth. Wewe unapiga shughuli gani?
Tunasaidiana.
Hebu sema shughuli unapiga hii area.
Mi shughuli napiga, mi ni hasra tu hapa, lakini napiga shughuli ya gas.
Ehe. Ehe. Ya gas.
Ya gas.
Gas. Mtu akitaka gas, wape namba, wape namba.
Ukidai namba pale hivyo ni 0799 619 720.
Eh. Ehe. Ehe.
Read Gas Depot.
Kabisa kabisa jo. Eh.
Free delivery to your doorstep.
Kabisa kabisa jo.
Rafiki yako jikoni.
Kabisa kabisa mazee, ako na mpaka slogan. Pia next hapo mazee atuambia anaitwa nani.
Na pia mi ni kadere bado.
Na wewe ni Kadere, una ride bike gani?
Mi yangu inaitwa Walking Dildo.
Walking Dildo.
Dildo.
Ai, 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 hiyo jina jo. Eh, ni mbaya jo.
Ni mbaya.
Kabisa kabisa jo. Pia rafiki yako hapo tusikie pia. Halo halo bro, ni aje?
Halo halo, niko fiti.
Uko aje lakini? Ehe, hii ni area gani?
Huku ni Murang'a 021.
Ehe. Mambo iko aje?
Mambo iko shwari.
Ehe. Unaisukuma tu kazi. Wewe ni rider.
Tu ni job huku. Mi ni rider lakini niko huko Kiharu.
Ehe. Kiharu.
Kiharu, na mko karibu.
Eh. Eh. Tukuje Kiharu pia. Kuna garage huko inasemekana.
Si garage huko ni shule.
Eh. Ni shule. Wewe unafunza?
Wewe mwanafunzi, unasoma soma.
Hapana, mimi ni mwanafunzi.
Unasomea nini?
Nasomea plumbing.
Plumbing. So in the next few years to expect plumber mmoja mnoma sana.
Mnoma mkali sana.
Hebu wape namba ndio wakuwa wanajitayarisha in mind wako na plumber in the making.
0704 36 35 67.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na huku ananijua Gavana Gachari.
Governor Gachari.
Gachari.
Ni mbaya jo, unataka kuwa governor nini mzee? Kabisa kabisa jo.
Kabisa.
Pea rafiki yako mazee hapo asalimia watu.
Halo, halo.
Ni aje bro?
Fiti fiti.
Uko poa?
Mi ndo naitwa Dantes.
Teremsha mic kidogo.
Mi ndo naitwa Dantes.
Ehe.
Lakini wengi wananijua Deja Gaiko.
Ehe.
Nimejoin mechanic lakini saa hii na plan kuingia nduthiculture.
Ehe. Ehe.
Juu mi nimeona wana help, yani wako willing kusaidia.
Ehe. Ehe.
Hivyo hivyo.
Kabisa, unaundia wapi? Hujawaambia unaundia wapi ba?
Tuko tu hapa ile ni ya Sawa Lodge.
Eh.
Wewe ukiland tu hapa wewe utatupata.
Eh. Unaundia nini na nini?
Sasa ndo niko shule, so sitakuwa specific.
Ndio mko shule? So mnaunda kila kitu. Kabisa kabisa. Jo, acha meno ya Silver isalimie watu.
Eh. Bana bana, Jo.
Ni aje bro? Uko poa?
Eh.
Wanakujua kama nani area?
Mi ni Eriko.
Eriko mwenyewe.
Ere Makusetoka mwenyewe.
Makusi. Ai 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 ai, ni mbaya jo.
Eh.
Unawapigia shughuli gani area bro?
Mi ni mekaniko hizi manduthi unaona hapa mbaya mbaya.
Ah, kumbe huyu ndio Eriko mlikuwa mnasema.
Eh.
Ai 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 ai.
Bana bana, mi ndo Eriko.
Yaani mnaweka main bana mwisho wa sinema bana.
Jo. Ndio jo.
Ah, hiyo ni makosa mbaya sana mazee.
Jo.
Hebu kwanza waambie Eriko.
Aha.
Hapa tuko kwa garaja nani?
Hapa mko kwa garaji yetu.
Ehe.
Hii ni yetu na mandugu zangu.
Eh.
Tunashikiliana tu.
Eh.
Jo.
Na mambo iko aje saa hii?
Mambo iko fiti, tunapiga tu haso.
Ehe. Eh.
Lakini jo, uchumi walai jo.
Eh. Eh. Eriko tunasema unafanyanga nini na nini?
Mi hapa nawapigia shughuli zote zote.
Ehe.
Toka miguu, mataa, lighting nini, engine zote.
Ehe. Ehe. Lighting. Ehe. Ehe.
We nipate.
Ehe.
We kuwa tu sure shughuli itafanyika, ukinitrace.
Shughuli itafanyika. So mtu akifika Murang'a anauliza kwa Eriko ni wapi?
Bana. Ukifika tu Murang'a direction tu hata ni simple, rahisi tu.
Eh.
Ukifika Astral, ingia tu na Manyeki Road, hiyo ni barabara ya Sawa Lodge.
Eh. Ehe.
Utapata Eriko, hiyo ndio garage ya kwanza utapata hiyo choche.
Ehe. Na ndio garaji ya kuaminika mwanzo na mwisho wa mawazo.
Bana, sikizia sasa hii Murang'a.
Eh.
Walai hata sijui kutai kuja kuwa na garage kama hii, hakutawahi.
Hakutawahi.
Juu hapa sasa ndio tu patana.
Eh.
Juu hadi jioni hata kama hatutengenezi hizi manduthi, tunapatananga tu, tuna vibe, tunapiga mastori tu.
Eh. Ehe. Ehe. Mambo inakuwa vizuri.
Tunapeana tu ma idea juu.
Na unity bado inaendelea kupanda.
Muhimu kwanza.
E, kabisa kabisa jo. Watu wakufuate wapi Eriko?
Jo. Mi TikTok najiita Rickman, RICH MAN, FB ni Eriko Makusetoka.
Ehe. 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 Ehe.
Namba nayo ni 0110 456 889.
Ehe. Ehe. Kabisa kabisa jo.
Wani DM tu, shughuli tu yote tu.
Eh, utawapigia yote.
Na mavitu yote yote.
Yote yote.
Yote.
Kabisa kabisa jo.
Mabike zote marenja.
Bike gani ya huku Murang'a unaweza sema hii umeishika mpaka imewaka na inajulikana?
Bike jo.
Eh.
Bike nimeshughulika nayo sana hii Murang'a.
Eh.
Ni mingi jo, we jua si moja.
Si moja. Lakini moja gani watu wanaweza enda waangalie?
Kuna yenye naambia tu watu wa watch out.
Eh.
Katix 01 inakuja kwa ubaya jo.
Eh. Na itakuwa mwaki.
Hii nayo jo ni ya kuwa.
Sha. Eh, ni chinja huwa maliza.
Jo. Bana kisu.
Kisu. Safi safi jo. Kabisa kabisa mazee.
Alafu kuna kitu niambie watu.
Kidogo kidogo lighting. Ehe.
Kesho hapa Murang'a tuna siku kubwa walai.
Ehe.
Tunashikilia morio wetu.
Ehe.
Anajiita Mwaskadere.
Ehe.
Na ndo huyu hapa.
Ehe.
Huyu ni ndugu yetu walai.
Ehe.
Sikieni yake pia hapa.
Ehe.
Bonga mwa.
Halo, halo.
Ehe.
Kwa majina ni Mwas.
Rudi nyuma kidogo Mwasi uonekane na lighting. Aha, hapo hapo.
Okay.
Ehe, Mwasi ambia watu kitu.
Halo. Mko fiti?
Ehe.
Mimi Mwas.
Ehe.
Na kesho tunaenda shughuli, tuko na shughuli tuko nayo. Iko pale Kenya Jero Playing Grounds. Mzee asikie fiti. Tuko na remaining balance ya hospitali ya 87,000 ndio tunajaribu kumalizia malizia kesho.
Yeah.
Na hope kila kitu itakuwa tu sawa.
Yeah.
Mko karibu sana nduthiculture, bike culture, kila mtu mwenye ako willing akuja tu support.
Kwa wale wasiowataweza kufika kesho, hebu wape hiyo namba tena, wakuwa wanajua hiyo namba because hii video tunaweza upload kama event ishaisha.
Aha. Oh. Aha.
Watu wajue namba ni gani yenye wanaweza support, hata kama pia mafans wa Nas Media wanaweza come through nayo.
Okay, namba nitawasomea saa hii saa hii. Tutaingia tu hapo hivyo kwa send money. Namba ni 0740 743 609. Inafaa kuleta Newton.
Newton.
Newton. Ikileta Newton iko sawa, itakuwa tu sawa.
Na itakuwa vizuri kabisa.
Tutashukuru man. Habod.
Mazee jo.
Haya.
We ni rider ama we ni make?
Oh, mimi nakuanga rider na pia mimi nafanyanga shughuli ya welding kidogo hizi welding.
Welding. So unapiganga wase wote story ya welding.
Kuwachomelea, kuwekea mahizra nini mabaret, nafanyanga hiyo shughuli pia. Ni rider na welding kidogo kidogo kidogo.
Na mambo inakuwa vizuri kabisa kabisa jo mwana.
Na mambo inakuwa sawa.
Mambo iko shaba.
Alafu kitu moja, mayouth tujitume man. Wizi sio nzuri. Tuache crime manze.
Watu waache crime.
Watu waache crime.
Na huo ni Kadere Mwasa amewaambia. Na si ati anawapembeleza.
Si ndio? Hiyo nayo ni kitu iko.
Ni mbaya hiyo design.
Hiyo nayo ni kitu iko.
Watu waache crime.
Watu waache crime, watu wajitume.
Watu wajitume.
Na watu wapendane pia, sawa?
Kabisa kabisa.
Watu wapendane, tusichukiane, tupendane.
Na mambo itakuwa vizuri.
Na mambo itakuwa tu sawa man.
Kabisa kabisa.
Nashukuru.
Mazee. Asante jo.
Haya.
Kabisa bro.
Oi, niko fiti.
Uko aje? Uko vizuri? Ongeza sauti kidogo watu wakusikie. Uko aje?
Niko freshi.
Uko fiti?
Eh, mambo iko bie.
Mambo iko aje? Nacheki pia wewe ni rider, ni vile tu yako haina engine. Riding journey iko aje?
Iko tu poa.
Iko poa?
Lakini pia watu wa respect wengine kwa rodi. Juu unapata msee anakuja side yako na kuondokei.
Kabisa jo. Hii craftsmanship ni ya nani? Ni yako, ni idea zako ama pia ni za huko Murang'a?
Ni idea za huku Murang'a. Mimi na Eriko mdogo mdogo tu.
Ndio mmetengeneza. Nasikia mpaka iko na Insta 360 hapa mbaya sana, watu wakicheki cheki hapo.
Side mirrors inacheki bado.
Ni zile za button, zile za kuslide, sio? Wacha niwakembeshe hapo, ndio hizo. Kabisa, na iko na mpaka phone holder hapo mazee, kama mnacheki jo. Iko na mpaka honi. Iko na mpaka honi mazee. Ni mbaya jo. Halo halo. Watu wakufuate wapi bro?
Watu wanifuate TikTok, Bike Stance Master. FB bado Bike Stance Master. IG pia hivyo hivyo.
Kabisa kabisa jo. Mazee, mad respect bana. Asante bro. Bro.
Ah, niko fiti.
Wanakuja kaa nani bro?
Ah, mi naitwa Chris. Ukini pale mneti unaniita Spatra KE, pale hivyo unanipata mneti, IG, TikTok, nini Spatra KE.
Mambo iko aje?
Mambo iko fiti.
Unawapigia shughuli gani area ya Murang'a?
Ah, huku Murang'a na wachukuanga tu na bike. Na bado mimi ni designer wa makeja. Kwa hiyo ukidai tu shughuli na kupigia shughuli safi.
Hizo ni ma interior design ni nini hizo mavitu?
Yeah, bado kuchola maplan za nyumba mi nakupigia.
So wewe ni kama uko in the construction industry. Mnapiga shughuli na Badman Joker.
Vibaya sana.
So mtu akipata Joker amekupata. Ah, ni mbaya wazee, ni mbaya wazee.
Amenipata jo.
Unataka kuambiaje mafans wako?
Mi naweza waambia tu mayouth kujituma bana kwa mashughuli tu juu hii maisha bana ni kujikaza jo. Na pale hivyo kesho naingia kwa Baba Mwas. Tuingie huko tujitume tu tumsaidie bana. Bana asikie fiti jo.
Na mambo itakuwa vizuri
Na mambo itakuwa best.
kabisa jo. Hebu ambia mafans wa Nas Media kitu bro.
Mafans wa Nas Media naweza waambiaje? Kuwashukuru sana bado pale hivyo mneti kusupport tu hii studio yetu jo.
Kabisa kabisa jo.
Bana na kulike bana jo.
Watu waendelee kusukuma shughuli kabisa kabisa mazee.
Vibaya sana.
Thanks mazee. Mazee, leo tuko area inaitwa Murang'a mazee, ndio tunamaliza maliza shughuli. This is Nas Media KE of course mazee, na tunaendelea mazee kuinteract na wase wa nduthiculture hapa, kujua their stories, kujua their hustles, vitu zenye wanapiga na mambo iko namna gani mazee, na mambo imekuwa vizuri sana mazee. Kwa hii video mazee umepata a lot of insights. Kuna wase wanapiga mboka tofauti tofauti. So nduthiculture is not just about riding. Hawa ni wase wako na hustle zao, wanapiga shughuli safi safi.
Na that is what we are up to mazee, kuleta those stories mazee, economically kuwa empower, ku make sure that stories zao zinajulikana, wanajulikana wanapiganga shughuli gani na mambo inakuwa vizuri mazee, so that we are building an economic community yenye msee mwingine anaweza pigiwa shughuli na huyu na mwenye anapigiwa shughuli anaweza pigiwa na huyu mwingine mazee. So mazee, this is Nas Media KE mazee. Tumekuwa na msee anaitwa Sagana Online Media mazee, mnaweza pia mfollow pale, mnaweza pia msupport, mnaweza subscribe na mambo itakuwa vizuri sana mazee. So we are just about to leave Murang'a. This is Murang'a County, Murang'a Town, na tumeongea na wasee wengi sana mazee hapo wakipeana stories zao, na tutaendelea mazee kuletea more and more stories about nduthiculture and what these nduthiculture guys do behind the wheels, what else do they do mazee. Na itakuwa vizuri sana mazee. So to keep it here, this Nas Media KE mazee, na tuendelee hivyo hivyo mazee, na mambo itakuwa vizuri sana mazee. Bless up. Halo halo, ni aje mazee, mko poa? Halo halo, mko poa mazee? Halo bro.
Niko poa, niko fiti.
Uko aje? Mazee, tumekuja hii area yote bana. Tunasikia nyinyi mmetoka Ngurubani all the way walking to this place.
Tumetoka Mwea tukiwalk, tumekuja kusupport Baba Mwas.
Oya, halo. Halo, mulika bana. Umekata light.
Tumekuja Mwea tukiwalk, ilikuwa ni walk. Tumekuja pia kusupport Baba Mwas. Tunasema Baba Mwas asikie fiti, na kila mtu Kenya akuja tusupport Baba Mwas. Na nimekuwa nikiongelea men empowerment, sababu kutoka nizaliwe naonanga women and youth empowerment, but sijaiona mheshimiwa hata mmoja anaongea na wazee akiwa empower. Na hiyo hii safari ilikuwa inaongelea boy child na mental health ambayo imekuwa ya boy child, amekuwa na depression sababu ya kuachiliwa sana. God awa bless sana. Baba Mwas asikie fiti, men empowerment.
Men empowerment. Pia ule jamaa mwingine pia pale atuambie jambo moja. Niaje baba?
Nashukuru sana kwa hii nafasi. Kwa majina naitwa Douglas. Mi ni bro ya champe wetu. Huyu ni champe wetu wa Kirinyaga. Ni yeye alikuwa ameshika mti masaa 52. Na tunasemanga ni boy child wetu wa Kirinyaga. Na tumekuja kumpea motisha juu ako na vision. Na hii safari ya kukuja huku tumekuja kusupport one of our boy child.
Yes.
So nasikia nikiwa na furaha na najua Mungu atafanya kitu.
Yeah.
Na I am 100% sure Baba Mwas atasikia fiti. Shukran sana.
Halo halo bro.
Niko fiti. Pia mimi ni friend ya huyu. Tumekuja all the way from Mwea Ngurubani mpaka huku to support Baba Mwas asikie fiti.
Asikie fiti. Na umekuja mguu. Sisi hapo.
All the way from Mwea miguu mpaka huku.
How many kilometers are those?
Charity walk.
Zilikuwa 80 kwenda mpaka Kangema.
80. Kangema.
So I think we are past half.
Past half.
Yeah.
So kesho mtaamkia tena muende mpaka huko.
Tutaamkia by 5.
By 5.
Tuanze safari by 5 ndio by saa 8 to make sure tumejaribu kufika by mapema.
Kufika mapema.
Yeah.
Ah, very nice.
Ukweli.
Watu wanaweza follow huyu jamaa wapi juu ama wanaweza msupport through wapi?
Wanaweza ni follow Facebook, naitwa Josephat Ndegwa Mbugua. Na nimekuwa nikiongelea men pia naomba kuchaguliwa kama mtetezi wa haki za binadamu wa mwaka huu East Africa. Na kunichagua hapo kwa Facebook page yangu nitakuwa nikipost link shortly. Yeah.
Watu wakuchague.
Watu wanichague.
Mazee, pia sisi kama Nas Media tuta make sure mazee tunaendelea kusukuma hiyo story.
Ukweli kweli.
Tutarepost pia hapa na pale watu wa share. Haya, Mwasi, unasikiaje umekaribisha wageni wenye wametembea all the way kukuja event yenu?
Nasikia nimefurahia sana, nimefurahia sana hata tumesema lazima nikuje ni confirm na nijionee mabrother wangu wakipiga hii walk. Wametoka kutoka Mwea asubuhi, wamesafiri, wamesafiri, so far sasa tuko hapa Mathioya.
Mathioya River.
Tuko hapa karibu na Mathioya River, wako almost kufika Murang'a Town in fact. Murang'a Town si mbali, ni hapa tu watafika tu. Na welcome sana Murang'a by the way. Shukrani sana juu ya support yenu.
Nashukuru sana kwa hiyo welcome yenu nzuri.
Nashukuru. Nashukuru.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana. Alafu
Tumefurahia hiyo welcome.
Sana mazee. Na huyo jamaa endelee pia hivyo hivyo.
aendelee tu hivyo hivyo.
Tutaendelea kumsupport na pia siku yenye unataka maybe interview or anything pia unatuita mazee, tutakuja to make sure that tume raise your Tulikuwa pale kwa Nice B kumsupport na pia sasa kama wewe pia ni wa Mwea tutakuja pia mazee.
Thank you, thank you. Yeah.
Sisi ni wasee wa Embu ndio tunarudi, hao wametufikisha hapa, pia tukikuja kuwacheki na itakuwa vizuri sana mazee, si ndio?
Ah, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Asante sana.
Mazee.
Tupatane Kangema.
Patane
By the way tupatane Kangema. Hao wanaenda hadi Kangema mguu. Sasa sisi tutatumia means zetu, lakini hao wanasema kesho asubuhi safari sasa ni mpaka Murang'a.
Ukweli kweli.
Na Mungu awalinde Haya.
Mtu anaweza taka kukuempower, maybe unaweza mpea namba ya simu pia. Unajua kuna wasee pia wanaweza kuona na maybe wanaweza kukuempower pale pia.
Namba yangu ni 0740 317 193. 0740 317 193.
Kabisa.
Josephat.
Josephat mwenyewe.
Yes.
Asante, asante mazee.
Karibu, karibu.
Nashukuru sana mazee. Asante sana Murang'a for hosting.
Karibu, karibu.